Mioyo yetu ikiwa imejawa na sifa, tunatamani kukuabudu wewe, tunatamani kukusifu wewe, tunatamani kukutukuza wewe, tunatamani kukuinua wewe. Baba, tunapoanza ibada hii, neno lako umesema walipo wawili watatu kwa jina lako wamekusanyika, upo katikati yao. Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako katikati yetu. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako katikati yetu. Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako katikati yetu. Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako katikati yetu. Baba, ukawe pamoja nasi tunapoenda kuianza ibada hii. Baba, tunaomba nguvu zako zitembee kwenye ibada hii. Tunaomba Bwana uwepo wako utembee kwenye ibada hii. Tunapoinua sauti zetu za sifa, Bwana unasema wewe unaketi katikati ya sifa. Bwana unasema unaketi katikati ya sifa. Tukauone uwepo wako Bwana katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Bwana zikawe katikati yetu. Bwana, tunaomba hata rehema na toba, tunaomba utakaso. Tunajua Bwana, katika kuenenda kwetu tumekukosea Bwana, kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa vinywa vyetu. Tunaomba damu ya Yesu inayotakasa Bwana, ukatutakase kwa damu yako. Bwana, ukatusafishe kwa damu yako. Bwana, ukatuatamie kwa damu yako. Bila wewe sisi hatuwezi. Bwana, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako. Bwana, umesema ndani ya Kristo Yesu umetupa ujasiri wa kukukaribia wewe, nasi tunakukaribia wewe Bwana. Tunaposogea kwenye ibada hii, Mungu, tunakualika na uwepo wako, tunakualika na nguvu zako. Tunakabidhi yote ambayo yanaenda kufanyika mahali hapa Bwana, tunakabidhi kila kitu kitakachofanyika kwenye nyumba hii Bwana. Mungu, sisi waimbaji ambao Bwana tunaenda kuinua sauti zetu kuliongoza kundi lako kukuabudu wewe Baba. Sisi ni vyombo tu, umesema tukihudumu na tuhudumu kwa nguvu zile tunazojaliwa na wewe Bwana. Baba, tujalie nguvu zako Baba, tujalie mafuta yako Baba, tujalie mafuta yako. Tuongoze wewe Mungu mwenyewe, tuongoze wewe Bwana na uwepo wako. Bila wewe sisi hatuwezi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kwaya zitakazohudumu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana ataenda kusema neno lako kama sehemu ya kutuongoza kwenye ibada hii. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndiye mwenye ibada, tunakualika kwenye ibada hii. Chochote kilicho kinyume na mapenzi yako Baba mahali hapa kikapate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, bali nguvu zako zikatembee, bali uwepo wako ukatuatamie katika jina la Yesu Kristo. Arabashandarabosika, rikaramasayandarabosikarabosa, oriabosikarababashandarababasaka, rikorobobosakatarabashandarabasika, rikaramayantarababosikarababasandarabosai. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Asante kwa ajili hata ya mbeba maono wa ibada ya mtumishi wako Bwana, ambaye Mungu ndiye kiongozi aliyeandaa ibada hii Bwana. Baba, tunamweka mikononi mwako, tunaweka timu nzima mikononi mwako, tunaweka wapigaji, tunaweka kila mmoja mmoja mikononi mwako, hata washirika wote ambao Bwana wanaingia mahali hapa. Mungu, uwepo wako ukatuatamie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanao furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Amen, amen, amen. Sasa ninataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, ataenda kutuongoza kufungua ibada, au kama kuna utaratibu wa kufungua rasmi atatuambia. Tunajua tunaye baba yetu, mchungaji wetu na mwangalizi wetu mzee Rafael Kagere. Tunamshukuru Mungu. Baba, Mungu akubariki sana kwa kutualika. Tunajua kupitia mtumishi wa Mungu ulikuwa ni mwaliko wako. Yeye anaweza kuwa ametumika tu kama chombo, lakini ni maongozi yako. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika mahali hapa. Nikuombe tu wakati mzee wa kanisa anakuja, nyumbani mwa Mungu ni mahali ambapo tunakaa vizuri kwa utaratibu. Mimi na watu wa Mungu, ukienda Ikulu utaambiwa wageni wanakaa hapa. Na hapa nyumbani mwa Bwana sisi sote Mungu ametualika. Kwa hiyo niombe, achia viti vya nyuma kule, uje tukae huku mbele vizuri. Wote tukae pamoja huku mbele vizuri kabisa. Wale watakaokuwa wanakuja badala yetu wao watakuwa wanachukua siti za nyuma, ila sisi tulio hai tukae hivi viti vyote vya mbele. Tujae huku vizuri jamani. Nimwombe baba, karibu.
Haleluya. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. PENUEL Revival Church, hakuna mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine ya pekee sana ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwetu leo. Haleluya. Leo ndiko jambo moja tu, ni kwamba kumsifu yeye, kumpa sifa na utukufu yeye anayestahili kufanya nini? Kupewa sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nataka tufanye jambo moja ili mbingu nataka nijue ya kwamba lipo jambo leo katika kanisa la Penueli linakwenda kufanyika. Haleluya. Nitaandaa mafundi mitambo, wapiga vyombo wote kwa pamoja. Nitahesabu 1, 2, 3. Itatokea kelele ambayo haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuandae wewe uliyekaa, kama hauna sababu ya kukufanya ukae, naomba tu usimame. Maana liko jambo moja tu la kumpa sifa na utukufu yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na hata mwanadamu akamfanya tena kwa mfano wake, ili aweze kumsifu, ili aweze kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, anakwenda kuandaa jeshi ambalo liko tayari kumsifu Mungu, ambalo liko tayari kumwinua Kristo. Katika siku ya leo nitaanza kuhesabu katika utatu wa Baba. 1, 2, 3. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Jehova, tuko mbele zako katika siku hii ya leo Bwana. Ulijua toka kuumbwa misingi ya ulimwengu kwamba tarehe 26 ya mwezi wa 12 24 Bwana litakuwepo tukio kama hili katika kanisa la Penuel Revival Church. Siku ya leo Bwana, liko jambo moja tu, ni kukusifu na kutukuza wewe unastahili kupewa sifa, wewe unastahili kuinamiwa na kuabudiwa. Hapana Mungu mwingine duniani wala mbinguni. Ni wewe Bwana ambaye tunakutazamia, ni wewe Bwana ambaye tunakutazamia siku ya leo kuona Mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai, tukatamalaki kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai. Baba, tunakutukuza na tunakuinulia sifa na utukufu ya kwamba Bwana Muumba mbingu na nchi, tunakwenda kuanza na wewe katika utukufu. Watoto wako wamemimina mioyo yao mbele zako, tuhudumie Bwana. Tunaomba hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja anisaidia kusema amen. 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 Hallelujah. Nafikiri sasa tunaweza kuendelea. MC aliyeandaliwa anaweza kuchukua ratiba yake kuweza sasa kutuongoza. Niombe karibu sana.